Wapiga mbizi bado wanawatafuta wanafunzi sita waliozama kwenye mto Baringo baada ya boti walimokuwa kupinduka. Shughuli hii ikiendelea huku manusura wa ajali hiyo wakisimulia jinsi safari yao kuelekea katika kisiwa cha Kokwa ilivyokatizwa ghafla baada ya boti lao kuzama na kumuua mwanafunzi mmoja. Marian Nyambura anaarifu zaidi.
Jane Gikenyi amekita kambi kwenye ufuo wa ziwa Baringo akiwa mwingi wa matumaini kuwa miili ya watoto wake wawili waliokuwa miongoni mwa wanafunzi 23 waliohusika kwenye ajali hiyo ya boti itapatikana. Watoto wake wanne walikuwa kwenye safari hiyo, ila mmoja alifariki na mwili wake ukapatikana hapo jana.
Watoto wangu walikuwa watoto wanne. Sasa kijana mmoja first born na wasichana watatu. Sasa vile walienda wasichana wakaniacha, sasa nikabaki na kijana.
Mtoto wake mmoja aliyenusurika anasimulia yaliyojiri wakati mashua yao iliponaswa kwenye wavu wa uvuvi.
Dereva alikuwa ameshika neti, boti ikarudi nyuma. Vile amerudi nyuma, watoto wakapika nduru, wakaruka. Na vile wakaruka, tukabaki karibu watu wanne kwa meli, tukaona meli inaelekea kuzama, tukaruka pia sisi. Alafu wengine akaokoa kushika hii tangi ya mafuta, wakashikilia.
Wanafunzi hao walikuwa wanaelekea kanisani iliyoko kisiwa cha Kokwa.
Ilikuwa ni mafunzo ya vijana vile jinsi kijana anaweza kukaa katika nyumba ya Mungu. Sasa walikuwa wanakuja kufundishana na pia kuja kuelimishana kama vijana na jinsi ya kuendelesha hii maisha ya Kikristo.
Kufikia sasa, shughuli ya kuwatafuta wanafunzi waliozama inaingia siku ya pili, huku makundi tofauti ya wapiga mbizi wakiwemo maafisa wa Coast Guard, polisi wa baharini, wafanyikazi wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini wakiendesha juhudi.
Hii mtoni iko na hatari kubwa. Hii mtoni nataka life jacket. Na hii mtoni upepo tasa kuja kabla. Na hapa ukienda kabisa samaki kufika katikati huko pengine mvua tasa aswa wakati saa ya mvua.
Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.